Kamati ya uchunguzi wa chanzo cha kuchafuka mto Mara imebainisha kuwa sababu kubwa iliyosababisha hali hiyo ni mvua kubwa iliyonyesha kwa wakati mmoja na kutojirudia, ambapo maji yalisomba magugu maji yaliyooza hadi chini ya ardhi, ambayo yalipelekea hewa ya oksijeni ikapungua kwa kasi katika mto huo. Akifafanua ripoti ya uchunguzi huo mbele ya vyombo vya habari jijini Dodoma, mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Samuel Manyele amesema hali hiyo imesababisha kutokea kwa weusi kwenye maji, harufu mbaya na kufa kwa samaki. Linus Gamarwa anaripoti kamili.
Zikiwa zimepita siku 5 tangu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Selemani Jafo atoe maagizo kwa kamati ya uchunguzi wa uchafuzi mto Mara pamoja na katibu mkuu wa wizara hiyo kuchambua ripoti hiyo kwa umma, hii leo kamati hiyo imetekeleza wito huo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Samuel Manyele akabainisha sababu nne zilizopelekea kuchafuka mto huo. Kwanza ni swala la mvua.
Mto Mara kwenye eneo la ardhi oevu, juu kuna majani ambayo yamevamia mto na sasa yanapelekea kuziba mto wote. Sasa juu ya maji kuna majani na udongo, chini kuna maji, chini zaidi kuna tope ambalo majani haya yanaoza kwa muda mrefu. Inanyesha mvua kubwa, inatibua tope lililoko chini. Sasa kinachotokea hapo, huu mto unaweza kujisafisha wenyewe endapo mvua itaendelea. Ilinyesha mvua kubwa na haikuendelea tena mpaka tunavyoongea hivi. Kwa maana hiyo mto umebaki unasubiri mvua uweze kujisafisha wenyewe.
Oksijeni pia inatajwa kupungua.
Kawaida maji yanatakiwa yawe na oksijeni kuanzia kiasi cha miligramu 4 mpaka 8, samaki wana survive na viumbe vinaendelea kuishi. Sasa tulichokiona sehemu zingine kwenye maji oksijeni ilikuwa inasoma 0. Hii ndio sababu kubwa iliyosababisha kifo cha samaki.
Je, mafuta yaliyoonekana yapo mto Mara yametokana na nini?
Mafuta yale yanatokana na kuoza kwa mimea na sio petroli.
Na haya ni mapendekezo ya kamati.
Ufuatiliaji wa magonjwa ya mlipuko na ubora wa samaki uendelee katika eneo la mto Mara. Wananchi walio karibu na ardhi oevu ya mto Mara wapewe vyanzo mbadala vya maji kama visima na maji ya bomba kupunguza utegemezi wa maji ya mto Mara.
Aidha, kamati hiyo imebainisha kuwa samaki waliokufa kwenye mto huo hawana chembechembe zozote za sumu na maji ya visima vilivyopo jirani na mto huo hayana madini tembo, hivyo yanaweza kutumika kwa maisha ya viumbe hai bila kuleta madhara. Linus Gamarwa, TBC, Dodoma.